Umesema kwa nini walienguliwa. Cha kwanza, the fact kwamba unasimamisha wagombea kama wanakiuka taratibu na sheria iliyowekwa kwenye uchaguzi, utaenguliwa tu. Uchaguzi sio kuoneana huruma. Lakini katika swala hili la kuenguliwa, hawakuenguliwa tu watu wa Chadema, walienguliwa vile vile ukienda kule Arusha. Kwa mfano Arusha walienguliwa watu wa CCM. Kwa hiyo dhana ya kwamba kwa nini walienguliwa haimaanishi tu kwa sababu wewe umetoka upinzani hata uandike ovyo ovyo, ujaze fomu ovyo ovyo kinyume na utaratibu, utaenguliwa. Kwa hiyo hii ni kutaka huruma. Utaenguliwa tu kama umekosea, ukifuata utaratibu hutaenguliwa. Kwa hii inaonyesha kwamba nimekuambia katibu wa Chadema hajawahi kufanya ziara hata moja toka amechaguliwa miaka 5. Hizi ziara ni pamoja na kuwajengea uwezo viongozi na wale viongozi wakawajengea uwezo wanachama namna gani ambavyo wagombea wanapaswa wawe. Na kwa bahati mbaya sana mimi nimetoka huko. Kwa nini nasema hawa kujiandaa wanatafuta sababu? Wakati uchaguzi unaanza, makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo walitoa milioni 12 kwa nchi nzima kwenye kanda. Yaani kila kanda ilikuwa inapata milioni 1,500,000. Hizo ndio zifanye maandalizi ya uchaguzi. Huu ulikuwa ni utani mkubwa sana. Yaani kwa mfano kanda ya Nyasa ile ina majimbo 31, ina mikoa 5. Katibu wa kanda ya Nyasa alipewa milioni 1,500,000. Kwa hiyo milioni 12 ndio unataka upambane na sisi. That is a joke. Hawako serious. Alafu mwamba yeye anaruka na helikopta. Alafu kule chini wale wanaotaka wakafanye kazi za kuandaa wagombea, anataka pate matokeo makubwa. Unapata the more you invest, the more the result. The less they invest, the less the result. Wali invest kidogo, wanategemea matokeo makubwa. Mnaambiwa nyie mkomae tu huko, mkomae. Wanakomaje? Kwa hiyo hivi ni visingizio visivyokuwa na maana. Swali lako la pili unasema Mbowe anasema kwamba Mheshimiwa Rais alihujumu. Hii ni mfamaji. Kwanza Rais Samia amefungua milango, milango yake iko open. Ametoa olive branch kwa kila mtu. Alimkaribisha kila mtu kwenye meza ya mazungumzo. Wakati nchi ilikuwa kwenye mtanziko mkubwa. Tulikuwa kwenye ruba ya kimataifa. Mataifa yalikuwa hatuelewi, akafungua milango hiyo. Vyama vilikuwa hakuna, akasema njoo tuliziane, tukakaa mezani. Alafu huyu Madam Samia tena apingane na maamuzi ya wananchi. Hilo ni chaguo la wananchi. Chaguo la wananchi leo wameamua Mbeya mjini, chama kikuu cha upinzani ni Chauma, ndio walau kimepata mtaa moja. Hilo ni chaguo la wananchi na lazima liheshimiwe. Sehemu nyingine hawakujiandaa, wasitafute mtu wa kumlaumu. Kumlaumu Dr. Samia Suluhu ni kumuonea. Dr. Samia Suluhu Hassan amewafungulia mlango, wameingia, wamekaa, kitu ambacho mtangulizi wake hakuwahi kusubutu. Wamekaa mezani, wamezungumza, amewapa uhuru, aliwaheshimu. Vyama vingine vilikwenda pamoja, wenyewe akawapa nafasi. Wasitafute huruma na kumlaumu Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kila aliloliweza.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.